Mapungufu ya uchaguzi huu ni makubwa. Kwa nini bado tunasisitiza tutashiriki? Mwaka
Kwanza ukilinganisha na 2019.
Ndio. Mwaka 2019 tulijitoa baada ya wagombea wetu 90% kuenguliwa. Tukabaki na wagombea 5% tu nchi nzima. Mwaka huu tuna wagombea wengi kuliko wakati mwingine wowote tangu uhai wa chama hiki. Na sababu ni nini? Miaka ya nyuma tulikuwa tunaweka mwenyekiti wa kijiji na wa kitongoji. Tulikuwa hatuweki ile full suit na wajumbe. Mwaka huu tumeweka na wajumbe. Ndio maana ukiangalia Dar es Salaam, kikao kilichofanyika jana, watu walikuwa wengi kwa sababu kila mtaa una wajumbe watano, mwenyekiti ni wa sita. Kwa hiyo tuna wajumbe maeneo yote tulikoweka wagombea. Hatutaka tu kuwe na mwenyekiti peke yake kama tulivyokuwa tunafanya miaka ya nyuma. Kwa hiyo mwaka 2019 wagombea wetu walienguliwa 90%, tukabaki na 10%. Tukiwa Dodoma tulipofanya tathmini tukaamua kujitoa. Mwaka huu kwa nini bado tunasisitiza kwamba tutaendelea kushiriki pamoja na mapungufu yote haya? Ni kwa sababu tunataka dunia ione tofauti ya mwaka 2019 na mwaka 2024 ni nini. Na tofauti hiyo huwezi kuiona kama hutaenda na huu mchakato mpaka mwisho. 2019 tuliishia njiani. Tukiishia tena njiani watasema sisi ni serikali tofauti, haifanani na ile ya mwenda zake. Ile ilikuwa tofauti, hii ya kwetu ni tofauti, ni ya kidemokrasia, ni ya R4. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kwamba tutaendelea ili wathibitishe hicho wanachosema kwa vitendo, sio kwa maneno. Na ndio sababu inayotusukuma kwamba tutaenda nao hivyo hivyo kiulalo ulalo. Wakitufikisha pale walipotufikisha mwaka 2019, tutajua mbele ya safari. Leo tuko kwenye uteuzi. Tunashuhudia wasimamizi wa uchaguzi ndio waweka mapingamizi, anawekea mgombea pingamizi afu anamwengua yeye yeye peke yake chumbani kwake. Kwa hiyo bado tutaendelea kushiriki. Tuna mpaka tarehe 10 ndio hatima ya hii engua engua. Tutajua wametubakisha na wagombea wangapi. Tunafahamu kwa mijini kuna mbinu ya kuengua wagombea nafasi za uwenyekiti, watuachie wajumbe. Tuna hizo taarifa, tunaendelea kuzifanyia kazi na tunaendelea kusubiri. Bado tuna siku 2 za kufahamu wameengua watu wangapi. Wakiamua kuengua wanachama wote na wagombea wote, bado itakuja vita ya pili. Mwaka 2019 hapakuwa na kura ya ndio na ya hapana. Ilikuwa mgombea wa CCM akibaki peke yake wanasema amepita bila kupingwa, wanatangaza ushindi. Sasa hivi kanuni hizi zina kura ya ndio na hapana. Kwa hiyo tutaendelea kushiriki hata wakituengua wote, tutakwenda kupiga kura ya ndio na hapana, ili tuwaonyeshe kwamba mgombea wetu mliyemwengua hapa ndiye aliyekuwa anashinda, kwa sababu hapana ina kura nyingi kuliko ndio. Kwa hiyo mchakato huu tutaenda nao mpaka mwisho, kwa sababu unatupeleka mpaka kwenye kampeni, na TAMISEMI ijiandae. Baada ya tarehe 10 tutawataka watuambie utaratibu wa kampeni za kura za hapana unafanywaje na wakala wa hapana anapatikanaje. Kwa sababu kama kuna kura za hapana si lazima ziwe na msimamizi. Baada ya hii engua engua tarehe 10 tutawataka TAMISEMI waje na majibu. Kura ya hapana, nani wakala wake na anapatikanaje? Kwa sababu hatuwezi kuwaachia wasimamizi walioengua watu wetu wakasimamie kura ya hapana. Kwa hiyo kuna beto nyingine inakuja baada ya tarehe 10. Kwa hiyo nimeona niseme hayo, kwani ndicho kinachotufanya tuendelee kushiriki kwenye huu uchaguzi, kwa sababu kuna mwanga tunauona.
Wa kura ya ndio na hapana, na tutafika huko kwa sababu kanuni zimetoa hiyo fursa. Akibaki peke yake anatakiwa apigiwe kura ya ndio na hapana. Zikiwa za hapana nyingi anakwenda na maji. Ndio maana bado tunasisitiza umuhimu wa Chadema kuendelea kushiriki mpaka hatua ya mwisho, na wanachama wetu tunawataka wasikate tamaa, wanaotuunga mkono wasikate tamaa, kwa sababu bado zoezi litakwenda mpaka lifike hitimisho.